Tunakuja mahakamani tunaomba, tunapotoka majumbani tunaomba, lakini tumefika mahali hapa, Mungu ametupa kibali tena tuombe. Tunaomba si kwa sababu Mungu asikii tulichoomba. Tumeomba mara nyingi, Bwana Yesu hachelewi wala hawai. Wakati wowote yuko tayari kutujibu. Ndio maana mahali hapa tunataka tena tuombe kwa ajili ya kesi inayoendelea mbele yetu. Naombeni tuombe. Bwana Yesu na Mungu yetu, Yesu ambaye ulikuwepo na ambaye utaendelea kuwepo. Wewe ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, ni usiku. Tunakuja mbele zako, tunaomba toba na rehema. Tumenena, tumetenda, tumekuzunisha, tumekukasirisha. Lakini Bwana, tunakuja kwa ajili ya ombi letu ambalo tunakukumbusha. Tunaogopa kusema mara nyingi ili tusikuchukize. Baba ambaye ulienda kutoa jiwe kuu ambalo lilizuia mlango, nasi tunalitoa hilo jiwe mahali hapa. Tunaomba jiwe kuu ambalo lilisimama mlangoni likavingirika, na wewe mwana wa Mungu, watu waliendelea kukuona na wakafurahia. Nasi tunahitaji furaha kama ile ile ambayo ilikuwepo wakati ule. Tunaendelea kuambia Mungu asante kwa kuwa unaendelea kumchunga na kumlinda mwenyekiti wetu ambaye yuko kwenye hatari. Sisi tunasema hatari kwa sababu hatujui hata anapolala, hatujui anapoishi, hatujui mapito anayopitia. Bwana Yesu, wewe unajua. Tunaomba ukaanze nasi asubuhi hii, Mungu ikawe ya ajabu. Asubuhi hii Mungu ikawe ya tofauti. Asubuhi hii Mungu ikawe ya miujiza. Tunaomba Mungu kaonekane. Ninawaweka watu wote walioko mahali hapa mikononi mwako, ukaanze nao na ukamalize nao. Wanapotoka Mungu ukawaongoze sawa sawa. Lakini tunawaweka majaji mikononi mwako, wakatende haki, wakaende kufanya kile ambacho Mungu uliwakusudia. Wasifanye kwa akili yao wenyewe, kwa sababu watakukosea zaidi. Tumekukosea, tusiendelee kukosea. Ninawaweka askari magereza mikononi mwako Mungu, wanaomlinda ukawatie upofu, wasiweze kufanya kile wanachokifikiria, wakaweze kile ambacho ni cha kimungu na ambacho kitaenda kututoa mahali tulipo na kwenda mahali pengine. Tunaiombea Tanzania mpya. Tumechoka na hii Tanzania Mungu. Tumechoka na uzurumaji, tumechoka na mauaji, tumechoka na maumivu ya kwenye mioyo yetu kila wakati. Tunaingia kwenye hizi mahakama tuna maumivu makali, tunajizuia kwa sababu tuko chini ya jua. Tunakutegemea wewe, ndio uwe msaada wetu wa karibu. Ninamwombea sana mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu, Mungu kamlinde, kamshindie jaribu ambalo liko mbele yake, kamshindie kwenye hii kesi, kamshindie kwenye maamuzi yanaenda kutolewa leo. Yeye Mungu hawezi peke yake, bila wewe hawezi. Tunakutegemea wewe siku zote za maisha yetu. Tunaiombea Chadema, Mungu kaimarishe, hata maamuzi yanaenda kutolewa huko Mungu yakawe ya kimungu, yasiyo ya kipepo. Tumechoka kulia, tumechoka kulalamika, tumechoka kusema tumeonewa. Tunahitaji msaada wako wa pekee. Asante Bwana Yesu kwa sababu unasikia. Asante kwa kuwa unaenda kutenda. Asante kwa kuwa utakuwa nasi. Asante kwa kuwa unaenda kumaliza kesi zote kupitia jina lako takatifu sana ambalo halifananishwi na mtu yoyote. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo.
Yasiri wala tuathir watamim li khairi nabihi nasta'in ya fata alkuruba ya bad an ajaibi fa biqudratika wa bikaramika wa birahmatika ya arhamar rahimin rabbi firli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba, ee Mwenyezi Mungu tunakuomba, ee Mwenyezi Mungu tunakuomba, umuondoe kwenye matatizo mwenyekiti wetu wa chama, umuondoe kiongozi wetu wa nchi kwenye shida, Mheshimiwa Lissu, ya Allah ya Karim, kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba leo iwe mwisho wake, aweze kuungana na sisi ya Allah ya Karim, kwa baraka ya Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
We must stand on our ground. Asante sana. Habari za kwema? Asante. Hapa tunasemaje? Kweli? Asante. Nashukuru sana. Hata mimi nashukuru. I see. Pole sana, nakuona. Asante.